Harmonize hatukuweza kushuhudia akiweza kuposti posti ambayo inaashiria labda yupo na mahusiano mengine. Okay, hii ni Storyline TV. Hapa tunakuletea story ambazo zinakuwa zimemake headline ndani ya Tanzania lakini hata nje ya mipaka ya Tanzania. Kwa sasa hivi tupo hapa hapa Bongo, nataka nikwambie ambacho kinaendelea kuhusiana na Poshy Queen pamoja na Harmonize, namzungumzia bosi wa Konde Gang. Kubwa zaidi ni kwamba tujue kwamba Harmonize alisema hawezi kurudiana na ex, eh? Yes, hawezi kurudia matapishi, yeye hayawezi. Ex na andazi atachagua andazi afu atatembea. Sijui umepata kunielewa. Lakini kubwa zaidi ni kwamba nikukumbushe tu kwamba Poshy Queen na Harmonize washawahi kuachana mara ya kwanza. Pale tu ambapo alitambulishwa kwa mama, ilikaa kaa kidogo, DJ7 akarudi Konde Gang, na kukumbusha tu waliachana kipindi kile. Lakini wakaja wakarudiana tena. Sasa nashangaza au ex ni nini? Anyway, lakini walirudiana. Kubwa zaidi tunamuona akiwa na mtoto wa Poshy Queen mara zote. Ameweza kuposti picha za watoto wakiwa wanafurahia holiday na maisha Christmas. Lakini pia tuliweza kuona akiwa karibu na mtoto wake pamoja na huyo mtoto wa Poshy Queen. Hicho ndio ambacho kinaendelea. Kwa hiyo sasa ukaniambia kwamba ukaribu huu wa mtoto mama hafahamu au mama hawakai pamoja kuanza kuongea kwamba tunafanyaje, mtoto lazima aende shopping, mtoto lazima afanye kitu gani. Sijui umepata kunielewa. Kwa hiyo kuna dalili nyingi sana za Poshy Queen na Harmonize kurudiana, japo amesema hawezi kurudiana na ex. Ex ambaye anamzungumzia hapa mimi naona ni Kajala tu, lakini ni ndo ex anayemsifia kinoma noma. Alikuwa kwenye interview na akawa anaongelea hayo kwamba hawezi kumtaja Kajala kwa ubaya na wanawasiliana sana kwa sababu alikuwa ana nafasi kwenye moyo wake. Hivyo mambo ni mengi. Kwa hiyo japokuwa anasema hawezi kurudiana na ex, jamani watu wanarudiana na maex zao. Tumemwona Rayvanny aliondoka akawa mahusiano na Paula, lakini end of the day alirudi kwa Faima. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinawezekana. Tunamuona tu Harmonize anavyojimaliza, tusubiri tuone. Lakini all in all ambacho kimezua maswali mengi sana, Poshy Queen ameweza kuposti kwenye Insta story yake nyimbo fulani hivi ya mahaba ambayo ni ya kitambo sana hivi kidogo, lakini akaandika "I miss you babe." Jamani, baby huyu sio mtoto, hii baby inaashiria kwamba amemisi mpenzi wake. Mpenzi wake yupi? Mpenzi ambaye tunamjua alikuwa naye kwenye penzi lake, sasa hivi tunajua ni Harmonize. Sisi tumeelewana. Lakini ukiangalia upande mwingine Harmonize yupo karibu na mtoto wa Poshy. Kwa hiyo unaweza tu ukajiambia kwamba mwenyewe tu ujisemee mwenyewe tu kwamba kuna namna Poshy Queen pamoja na Harmonize wanaenda kurudiana soon tu hapa. Lakini unatakiwa kujua ni penzi ambalo lilikuwa lina chemistry kubwa sana. Ni penzi ambalo alijizatiti kuweza kumtambulisha hadi kwa rais Mama Samia. Ujue sio kitu kidogo. Afu ikiwa yeye ni mtoto wa mama, washaongea maneno yapi? Huwezi kujua, labda mama alimwambia kwamba mwanangu, umenitambulishia yule binti afu leo hii umekuja kumwacha. Inakuwaje? Kwa hiyo lolote linaweza kutokea kati ya Poshy Queen pamoja na Harmonize. Mwaka hujaisha uwe, lakini kila mtu anatamani afanye chochote kitu, na ametoa mabadiliko ya show yake ambayo itafanyika Mtwara. Kwa hiyo tusubirie kwenye hiyo show ya Mtwara, huenda kukawa na surprise. Sisi tumepata kuelewana, wakavishana pete kama Shilole alivyovalisha pete, tulitegemea, hatukutegemea. Kwa hiyo mambo kama hayo, wasanii wetu wanatupa surprise kila siku. Lakini pia tumeona ameposti kwenye Insta story yake akionyesha uzio, unamaanisha fence ya nyumba. Ile fence ni kubwa sana, ile sio fence ya Konde Gang Village, lakini ni fence kubwa sana. Tunategemea kuona miundombinu yake mingine na miradi yake mingine ambayo Harmonize yuko nayo. Lakini kwa sasa hivi tunatamani kujua Harmonize atakuwa mahusiano na nani. Na alivyokuwa na Poshy Queen alisema amechoka kuhangaika na ndio maana ameamua atulie na Poshy, ameamua kuacha ule ujana na kuacha vitu vyote na kuweza kutulia na Poshy Queen. By the way, couple ya Harmonize pamoja na Poshy Queen ilikuwa ni couple nzuri sana. Watu wengi wanaitamani irudiane na waweze kuwa pamoja kwa sababu tunaona. Lakini pia amesema Kajala sio mpenzi wake sasa hivi. Hicho kitu ambacho kinazuka kuhusiana na Mwijaku pamoja na Stan Bakora alichokifanya, yeye mwenyewe alishuhudia tu kwenye mitandao ya kijamii, hajui chochote ambacho kinaendelea, lakini amesema hawezi kurudiana na Kajala na familia yake. Lakini pia Kajala ameshaweza kuapa na alitoa fungu la 10. Hayo ni maneno ya Juma Lokole, akasema kwamba Kajala hawezi kurudiana na Harmonize hata dunia ikipinduka, ikiwa kichwa chini miguu juu, Hawezi kurudiana naye kwa sababu Paula ameshamkataza, na tujue kwamba mtoto pia ana nguvu kubwa sana kwa mzazi wake. Kwa hiyo ameshaweza kumzuia asiweze kuwa karibu tena na Harmonize. Japo mapenzi nayo yana nguvu, kama wanaweza kuwasiliana, so sidhani kama hawezi kusema tukasolve tukafix hili na mambo yakaendelea kwa pamoja. Lakini tunatamani sana Poshy Queen pamoja na Harmonize waweze kurudiana. Ameandika I miss you baby, hatujui amemiss baby yupi, ila tuna imani kwamba huyu atakuwa ni Konde Boy kwa sababu ya ukaribu ambao anao Harmonize sasa hivi pamoja na mtoto wake. Hatujamuona karibu muda mrefu sana na Poshy, huenda ikawa surprise. Tutegemee lolote lile. Make sure unakuwa karibu na Storyline TV ili ujue tu wewe kinaendelea nini kati ya Harmonize na wasanii wengine wote. Nadhani mnapenda kujua ni vitu gani ambavyo vinaendelea kwa mastaa wenu, kwa sababu wana maisha yao wenyewe wanapenda kuishi. So Storyline TV inakuletea wewe vitu ambavyo vinakuwa vimemake headline ndani ya Tanzania, lakini hata nje ya mipaka ya Tanzania. Make sure una follow kwenye akaunti zetu zote at Storyline TV, lakini kusubscribe wa YouTube ndio kitu ambacho unatakiwa wewe kukifanya ili uwe wa kwanza kupata update zote ambazo zitakuwa zimewasili, habari motomoto zote ambazo wewe unafikiri unahitaji kuzifahamu tutakuletea hapa Storyline TV. Asante kwa time yako. Thank you for your time. Bye bye.